Kama wewe ni hater wa hili penzi la AZIZI KI pamoja na Hamisa Mobetto, bado una siku nyingi sana za kuteseka. Mateso bado hayajaisha up to Februari 19. So wewe kuanzia tuseme tarehe 21 hivi ya mwezi wa pili ndo kidogo utaanza kuwa na auheni. Yaani ndo kidogo utaanza kupata nafuu kwa sababu ili tukio bado linaendelea up to tarehe 19. Tarehe 19 sasa ndo tukio kubwa zaidi la kihistoria litafanyika. Ndo ile reception tunaita. Hii ambayo ilifanyika jana ilikuwa Februari 16 ilikuwa ni Nikah wedding, sherehe ya ndoa ya dini ya Kiislamu. So ilifanyika kidini zaidi, kwa hiyo bado hatujaona mateso sasa kwa wale watu ambao ni haters wa hii couple ya Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki. Sasa siku ya jana kwenye ile Nikah wedding pale nyumbani kwa kina Hamisa Mobetto, Bahari Beach jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, kuna video moja nadhani ulishuhudia. Kama ukuiona basi tazama hapo. Hii ni video ambayo inamuonyesha Azizi Ki pamoja na Hamisa Mobetto wakinywa maziwa. Na sio tu hii ndoa ya Hamisa Mobetto na Azizi Ki ndo watu wanakunywa maziwa. Ndoa nyingi za dini ya Kiislamu, kama we ni mchunguzi mzuri utakuwa unalijua hili kwamba watu kuna muda wananyweshana maziwa. So nimeona kuna hiyo mada mitandaoni watu wakiuliza, jamani, kazi ya maziwa ni nini? Au walisikia njaa au wanasikiaga njaa ndio maana huwa wanapewa maziwa. Sasa maziwa bila vitafunio tena vipi? So kila mtu anaongea lake. Mtu anahisi pengine maziwa imeletwa pale kwa sababu ni kinywaji tu, no. Ina maana yake kidini zaidi. Nikaona nimtafute shehe atufafanulie kwa kina maana ya wanandoa kunyweshana maziwa ni nini? Kwa nini wanandoa hasa hasa wa dini ya Kiislamu, sio Wakristo, kwenye hizi Nikah wedding, kwa nini wanandoa wananyweshana maziwa? Huyu hapa Sheikh Ahmed bin Ngoi Kadhi anatujuza kwa kina maana ya wanandoa kunyweshana maziwa.
Alhamdulillah, ahmadullah, usalli wa usallim ala rasulihi al-azami Sayyidina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuuliza swali hili ambayo ni ipi hikma ya kutumia maziwa katika jambo la nikah katika dini yetu ya Kiislamu. Dini yetu ya Kiislamu ina haki pia ina dalili zake, na huwaga mara nyingi sana kwenye harusi za Kiislamu tunakuwa na attitude au tabia ya kuwa na tumia maji. Bwana harusi anaweza akamnywesha bi harusi na bi harusi kadhalik anaweza akamnywesha bwana harusi. Hiyo asili yake ni hikma kubwa sana ambayo inakuwa inatumika kipindi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomuozesha Bi Fatuma bintie kwa Bwana Saidina Ali radhiallahu anhu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Bwana Ali ambaye alimoa mtoto wa Mtume ambaye ni Bi Fatuma, alimwambia Bwana Ali, usifanye chochote, subiri. Mtume aliondoka na kwenda kuchukua maji na akamumwagia Bwana Ali pia, na hiyo maji akamumwagia bintie ambaye ni Bi Fatuma, na akawapatia kiasi ya maji akamnywesha, akampatia Bi Fatuma, akamnywesha mumewe ambaye ni Ali, na Ali pia akachukua kiasi cha maji pia akamnywesha Bi Fatuma. Na baada ya hapo wakaombeana dua. Hiyo inakuwa ni hikma na baraka kuomba kwa Mwenyezi Mungu iwajalie wanandoa ili kuendesha mazingira yao na kuendesha amani yao na kuendesha baraka mbalimbali za wanandoa zisambae katika kizazi chao, na ndio hikma hiyo. Kwa inakuwa inatumika, inaweza ikatumika maji, inaweza ikatumika maziwa na kadhalika hivyo. Kwa ni kitu ambacho kipo kwenye Uislamu na hakina mashaka, lakini sio lazima, ila ni mustahab, ni kitu ambacho kinapendeza kuwepo hivyo, na ndio uwaga katika harusi za Kiislamu zinakuwa zinatumika maji au maziwa, zote zinatumika na hazina shida. Wassalam.
Mashallah.
Na viongozi wa Dar es Salaam Young African wakiwa na Zahoro matelefoni. Kabisa Zahoro matelefoni tupate. Dada zake kabisa. Yes, sasa wanafuata mashallah. Mabruk. Mabruk dada yangu. Dada yangu, nipe mkono, nipe mkono, nipe mkono. Nimeozesha. Ndugu amekabidhi. We unaongea nani? We nani? We ni mpigaji. Madada na mashallah.
Amin.
Sawa. Maharusi wetu sasa nendeni ndani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Maharusi waingie ndani, tamko la shukurani.
Inshallah sana na iwe salama, inshallah taala, inshallah, inshallah taala na iwe salama, inshallah taala na iwe salama, inshallah taala na iwe salama, inshallah taala na iwe, inshallah taala na iwe salama, inshallah taala na iwe salama, inshallah taala na iwe salama, inshallah taala na iwe salama.
Twendeni ndani. Twendeni ndani. Mashaallah, maharusi wamependeza. Vigelegele wakina mama. Vigelegele, vigelegele. Mashaallah. Vigelegele, vigelegele. Mashaallah. Vigelegele wakina mama. Dr. Makongo njoo kabisa.